Mtazamaji wa Kitenge TV, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC umemalizika katika uwanja wa Taifa na Dar es Salaam Yanga African Kuala Lumpur Malaysia kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Na anazungumza na mashabiki ambao wameshuhudia mchezo huu, nikianza na mtani wa Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Lincoln Msafi.
Bwana Lincoln Msafi, mchezo umeutazama Yanga dhidi ya Biashara, umeutazama vipi mchezo huu?
Ni mchezo mzuri, na tukiangalia timu sasa hivi zote za ligi kuu zinafanya vizuri. Kama unavyoona Yanga imejitahidi, imepata ushindi wa magoli mawili.
Mbona wao kwao tunawataka waongee?
Wamejitahidi, wamepata ushindi wa magoli mawili kwa sababu ni timu ambayo imetengenezwa kwa msimu huu hapa, sio kwamba kile kikosi labda mwaka jana kilikuwepo, hapana. Imejitahidi.
Unasema kwamba Yanga imejitahidi na hapo hapo unasema kwamba wamecheza mpira mzuri. Kwa nini unasema wamejitahidi? Kwa nini usiseme kwamba wamecheza vizuri na wameweza kupata matokeo?
Nikisema kwamba wamejitahidi, kwamba mwenyewe umeona kwamba goli la pili ile pale bila penati, na watoto kabisa walikuwa wamekamia, unawajua kabisa Biashara, sisi wanajeshi wa mpakani. Sisi wanajeshi wa mpakani huwa hatuna shughuli ndogo. Tumewapa ukubwa, refa kaona bwana, hawa wakubwa mjini watazalilika, ngoja tu nitie mguu kati pale.
Kwa maana hiyo Yanga leo kabebwa.
Yanga akabebwa.
Nini ambacho kinakuaminisha kwamba amebebwa?
Bila penati pale asingeondoka na pointi 3 leo.
Performance ya Yanga hauiamini?
Performance yao naweza nikasema kwamba performance yao kwamba kama wanavyosema kwamba sasa bado Yanga inajitafuta, haijawa na ule muunganiko kama wenyewe wanavyosemaga, kwa sababu wale wachezaji wamesajiliwa mwaka huu hapa. Ukiangalia kuanzia Aucho, ila mimi nachowaomba Yanga watafute mbadala wa wachezaji ili tusiwe na lawama, tusiwe na laumu, tusiwe na
Yanga mpaka sasa ana pointi 26 akiweza kuongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. Wewe ukiwa na alama 22, amecheza michezo 10, umecheza michezo 9. Kwa nini usimpe heshima yake kwamba Yanga ana kikosi kizuri?
Nikisema kwamba nimpe mimi na mchezo mmoja mkononi mpaka sasa hivi.
Hujashinda bado huo mchezo.
Najua sijashinda.
Kipolo kinaweza kuandaza.
Hakiwezi kikachacha. Kwa Simba sasa hivi tushaamka, hakiwezi kikachacha kiporo changu. Mimi mpira nao, ndio maana miaka yote na mpaka sasa hivi kombe mimi ninalo, na kombe la ligi kuu NBC nachukua mimi. Wewe acha afanye vurugu.
Labda mtani
Unalizungumzia goli la Mayele?
Ni goli zuri sana, ni goli zuri kwa sababu ni goli zuri ambalo kwamba striker wa Tanzania anahitaji wajifunze.
Na mtazamaji, bado tunazungumza na mashabiki ambao wamehudhuria kuweza kutazama mchezo huu wa Yanga.
labda ni mjibu.
Na mtani wako unamjibu nini?
Cha kwanza amenikera siku moja ya kusema kwamba Yanga wamebebwa kwa kupewa ile penati. Akumbuke hata kwenye mchezo wake dhidi ya Biashara alipewa penati akashindwa mwenyewe kufunga. Na ajue kwamba penati ni sehemu ya adhabu ya makosa ya mpira. Mchezaji kafanya makosa, refa kafunika, imepigwa penati ya viwango, imeenda nyavuni. Penati halali kabisa. Na pia nimwambie kama kubebwa, yeye Biashara leo ndo amebebwa, kwa sababu ukiangalia golikipa wake Biashara leo golikipa Biashara amefanya makosa mengi sana ambayo hakustahili leo kumaliza ule mchezo, lakini refa amembeba sana mpaka anakuja kupewa kadi moja ya kadi ya njano ile. Lakini yule golikipa amefanya makosa mengi sana ambayo hakustahili kumaliza mchezo. Tatu, lile goli ambalo amefunga Makambo mwishoni, lile refari hata akienda kuangalia akiwa na mkewe, lile goli hawezi kulikataa. Lile goli hakuna sababu yoyote ya kulikataa. Lile ni goli halali, mpira umeenda, umeguswa, golikipa hajaguswa, mpira umeenda nyavuni.
Na baada ya mchezo huu mmeshinda, mna pointi 26, mpo kileleni.
Ndio.
Salamu kwa Dodoma Jiji.
Salamu kwa Dodoma Jiji, kwa kweli hawa walikuwa na kipigo kikubwa sana ambacho tumewakosa kosa leo kutokana na goli waliotuotea dakika za mwanzo na kufanya wachezaji wacheze wakiwa kwenye pressure kubwa. Zaidi hapo Dodoma Jiji wajiandae na kopo la magoli. Na Dodoma Jiji atakufa chini, sio chini ya goli 5.
Anakufa ngapi? Asante.